Katika aya nyingi katika Qur'ani ukianzia mwanzo mpaka mwisho utakuta hizi aya tauhidi aina tatu zimejaa sana katika Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni wapendwa wa TV yetu pendwa ya Nurul Qalb TV, tunawakaribisheni katika sehemu hii ili tuweze kupata faida kidogo kutoka kwa shekhe wetu. Kwanza tutamkaribisha ili aweze kujitambulisha, na si mara ya kwanza na imani kumwona katika chaneli yetu hii ya Nurul Qalb TV, bali pamepita muda mrefu kidogo kuanzia Ramadhani hatujarudi kumuona. Hivyo basi atatufikishia kwanza salamu kisha tuweze kuendelea na mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu tena katika chaneli yetu ya Nurul Qalb TV Sheikh.
Naam, asante sana.
Siku zilikuwa zimekuwa nyingi haupatikani, lakini kipindi hiki tumetamani kuwa na wewe ili tuweze kurudi kupata moja ya faida ambazo ulikuwa unatufaidisha hapo awali.
Naam.
Hivyo basi ningependa uweze kuwafikishia kwanza salamu watu ambao wanaotufuatilia, kisha tuweze kwenda katika jambo likubwa ambalo limeweza kutukutanisha mimi na wewe katika sehemu kama hii.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Sabimana Abdulaziz, lakini vijana wanapenda kuniita Zizo. Na jina hilo ni kwamba wananiita hivyo kutokana na gisi nilisoma katika nchi ya Masri kwenye Azhar, na hivi inshallah nikabahatikiwa kuja katika Aljamia Alislamia bil Madinati Almunawwara. Kwa hiyo inshallah nashukuru sana kwa kunikaribisha ili tuweze kupeana faida katika yale ambayo Allah ametujalia kuweza kuyasoma.
Nasi tunakukaribisha kwa mara nyingine tena uweze kujisikia huru kwamba uko nyumbani na hawa ambao wanatufuatilia ni wa kwenu pia. Hivyo basi ndugu yangu, sitoweza kurefusha mada hii, bali ningependa kwanza tuende moja kwa moja katika pointi. Shekhe wangu, tunafunzwa kuwa tauhidi iko vipengele vitatu. Je, unaweza ukatujuza ni vipengele vipi hivyo vitatu vya tauhidi?
Naam, tauhidi imegawanyika vipengele vitatu kama gisi wanavyotueleza Ahli Sunna wal Jamaa. Kuna kipengele cha tauhidu ar-rububiyya na kipengele cha tauhidu al-uluhiyya na kipengele cha tauhidu al-asma wa sifati. Kwa hiyo hivyo ni vipengele vitatu ambavyo tunavyovikuta katika tauhidi. Kipengele cha kwanza ni Allah ya kwamba ni mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye khaliquhum wa raziquhum wa mudabbirul umur. Kipengele cha pili ambacho ni kipengele cha uluhia, maana yake ni kipengele cha uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambacho ni kipengele cha kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, na kipengele cha tatu ni kipengele cha majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah, asante sana kwa kuweza kutujuza vipengele hivyo. Na imani kuna wengi walikuwa wanasikia vipengele vya tauhidi ni vitatu na walikuwa hawafafanukiwi ni vipi, yani hivyo vipengele ni vigani, lakini alhamdulillah shekhe wetu ameweza kutujuza kiufupi vipengele hivyo vitatu na kuvitafsiri. Hivyo basi shekhe wangu, swali langu lingine ni kwamba kuna baadhi ya makundi ambao wanapinga vipengele hivyo vitatu. Je, unatupatia elimu gani katika swala kama hili?
Kwanza, kwa nini tunapenda kuhimiza sana watu kushikamana na Ahli Sunna wal Jamaa? Ahli Sunna wal Jamaa humu almutamassikuna bikitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ala fahmi salafi salih.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ahli Sunna wal Jamaa wao ukiwatizama wanashikamana na kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale waliotutangulia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tukitizama Hizi tauhidi tatu tutazikuta vile vile ziko katika kitabu cha Allah na tutazikuta ziko katika suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukitizama katika kitabu cha Allah tutaona katika sura ya kwanza ambayo kwa nini nimeileta sura ya kwanza? Kwa sababu ni sura ambayo tunazoea sana kuisoma katika swala, Suratul Fatiha. Fungua katika mushafu sura ya kwanza, ndani yake katika hiyo sura kuna tauhidi imegawanyika mara tatu, kuna vipengele vitatu vya tauhid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa rabbil alamin manake ni Mola wa ulimwengu, yeye ndiye razikuhum wa malikuhum wa mudabbiru umurahum. Kwa hiyo hapa kuna tauhidi ya ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ndani yake kuna alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Hapa arrahman arrahim ni majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna tauhidi ya majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika tauhidul uluhiyya ya uungu wa Allah tunaona vile vile katika hii surati al-Fatiha Allah anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako Allah peke yake ndiye tunakuabudu na kwako Allah peke yake ndiye tunakuomba msaada. Kwa hiyo ibada ambayo tunamfanyia Allah ndani yake kuna tauhidi ya ibada ambayo ni tauhidi ya uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haitoshi tena, katika mwisho kabisa katika Qur'ani, katika mwisho kabisa sura ya mwisho katika Qur'ani, surati Nas, ndani yake vile vile kuna tauhidi tatu. Allah anasema qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbin nas. Rabbin nas, yeye ndiye malikuhum wa razikuhum wa mudabbiru umurahum. Manake hapa kuna tauhidi ya ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Ilahi nas, manake mola wa binadamu, mola wa watu. Kwa hiyo yeye ndiye wa kuelekezwa ibada na kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna tauhidi ya uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo vile vile kuna Maliki nas, vile vile kuna jina lake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye katika majina yake vile vile ni mwenye kuwamiliki waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kuna aya moja ambayo hii aya imekusanya sifa, imekusanya vipengele vyote vya tauhid, na ndio ambayo tunamalizia katika mada yetu. Tuzingatie hapa, imekusanya tauhidi zote. Allah anasema katika Qur'an, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadi hal ta'lamu lahu samia. Hii ni aya moja imekusanya tauhidi aina tatu. Ndani yake kuna rabbu samawati wal ard, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma. Hapa kuna tauhidu ar-rububiyya, manake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ndiye Mola wa mbingu na ardhi na vilivyomo, pakiwemo binadamu na minyama, na yeye ndiye mwenye kuruzuku, na yeye ndiye mwenye kumiliki, na yeye ndiye mwenye kuendesha ulimwengu. Fa'budhu, hapa kuna tauhid ya kumfanyia ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwambia Mtume, muabudu Allah na uwe na subira katika kufanya ibada. Hal ta'lamu lahu samia. Hapa vile vile kuna tauhidi ya majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana mfano, laisa kamithlihi, hana mfano katika majina yake, katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ahli Sunna wal Jamaa, ukitizama kila wanapoleta kila jambo lolote lile, tauhidi imegawanyika mara tatu, utaona katika kitabu cha Allah na katika suna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na sio hapa tu katika hizi aya tumezungumza, katika aya nyingi katika Qur'ani ukianzia mwanzo mpaka mwisho utakuta hizi aya tauhidi aina tatu zimejaa sana katika Qur'an. Kwa hiyo tunamwomba Allah atufahamishe yale tusiyoyajua na atujalie tuwe katika watu wa tauhid, watu wenye kumtambua Allah, na atujalie tuwe wenye kufata manhaj as-salafu salih, ambayo ni manhaj ya kufata kitabu na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mashallah, tunafurahi sana shekhe wetu kwa kuweza kutupatia ukumbusho huu mfupi.
Kitu ambacho ningeomba kama usia wa mwisho, unatuhusiaje kama sisi Waislamu, namna gani tunaweza kuishi na hizi tauhidi ambazo zimegawanyika vipengele vitatu?
Naam. Tunawahusia Waislamu kujihimiza, hasa jambo la kwanza ni kumtambua Allah. Kumtambua Allah ni kitu ambacho watu wengi wamekipuuzia sana. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tunasikia miaka 10 akawafundisha maswahaba tauhid.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Miaka 10 anawafundisha maswahaba tauhid. Lakini leo ndugu zangu Waislamu wengi katika mashehe tunajihimiza sana kuwafundisha watu swala, kuwafundisha ikhtilafu za wanachuoni, mambo mengi tu tunashindwa kuwafundisha watu kwanza wamtambue Allah, wamuelewe Allah, wamuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Swala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuja katika mimbar, ni khutba aliitoa Mtume akaonesha maswahaba gisi ya kusali. Hii ni kuonesha kwamba swala, mtu anaingiaga msikitini ni muingia dini, ile ile siku ameingia anajua gisi ya kusali. Lakini ibada ya tauhidi ni ibada ambayo inahitaji muda mrefu, Muislamu aisome, aelewe. Wengi katika Waislamu wanaingia katika shirki, katika mambo ya kuchinja kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ya kuvaa maerizi na mengineyo kinyume na haya yanaiporomosha tauhid, yanaporomosha Uislamu wao. Kwa hiyo ni vizuri watu kwanza, kitu kikubwa tumtambue Allah na tumsome Allah ili tuweze kumtambua. Na swala la kwanza tutaulizwa kaburini, man rabbuk? Hii ni kuonyesha umuhimu wa tauhid. Nani Mola wako? Hili ni swali la kwanza ambalo tutaulizwa kaburini. Allah tujalie tu katika watu wema.
Amin. Hivyo basi tunawashukuru pia wafuatiliaji wa Nurul Qalb TV. Hivyo basi msiwe na moyo wa ubakhili wa kubakiana na mada kama hii, bali tuifikishe kwa wengine, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yule ambaye atakayemfikishia mwenzie kheri basi atapata malipo mfano wake. Hivyo basi tunawapendeni na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa miongoni mwa watu wa tauhid.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. Nurul Qalb TV, nuru ya moyo wako.